Maeladi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na ndugu yetu ambaye ni director mkubwa wa hapa camp, ambaye tutaenda kupiga naye story. Atatujuza kile ambacho hatujui kuhusiana na yeye na kazi yake hii anayoifanya. Ngoja moja kwa moja tupige naye story. Nitampa mic, atajitambulisha kwa majina mwenyewe na mengine yataendelea. Brother, mambo vipi?
Poa.
Nakuaje?
Safi kabisa.
Naitwa nani?
Naitwa Sebastian aka Director Sebastian.
Ndio, ni una miaka mingapi kwenye kazi yako hii ya udirector?
Na miaka 3 kama sijakosea.
Ndio. Yeah. Na kwenye hiyo miaka mitatu ni mafanikio gani labda ambayo umeshayapata kwenye kazi ya udirector?
Mafanikio ni mengi sana.
Ndio.
Yeah, mafanikio ni mengi sana tu. Yeah.
Ndio, na labda ni changamoto gani umeshakutana nazo kwenye kazi yako hii ya udirector? Labda mtu ukaja huko ukamfanyia nyimbo akaenda nayo afu asikulipe, kitu kama hicho.
Changamoto sio kama kulipa. Changamoto unakuta kama zamani nilikuwa tumikisha simu.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa changamoto sana za video. Unakuta tuna edit video. Yaani inakuwa ina quality nzuri, yani maneno kama vile anaachana achana, ya ndio ilikuwa changamoto. Unakuta mtengezea mtu video, unampa. Akiangalia video anaona kama bado hajakaa tena unarudilia.
Ndio.
Sasa ile ni changamoto sana.
Ndio. Na labda kama kuna labda msanii ushamfanyia nyimbo labda akaja akachukua alafu asikulipe au hujakutana nao?
Bado.
Ndio. Na labda kambini hapa kuna wasanii wengi wengi ambao wanafanya vizuri, lakini wengi ambao nishakutana nao na kufanya nao interview wanasema mwaka huu kama hujachukua best director utakuwa labda unaonewa. Kitu kama hichi wewe una kina sound vipi kwenye masikio yako?
Ya kwa upande wangu nitasema nashukuru sana kauli zako kwa kuwa nafanya kazi ambayo inaonekana kweli inaweza kuwa hivyo, lakini najituma.
Ndio.
Na kama najituma inabidi iwe.
Ndio.
Yeah.
Ndio, vizuri sana. Na hapa kambini kuna ma video vixen wengi ambao nimeshapiga nao story, baadhi wakasema kwamba tukifanya kazi na Sebastian tunaona ni kitu ambacho labda kinatupa furaha, ni mtu ambaye anajua kutuongoza. Wewe kitu kama hichi unafanyaje ili kuaminika na watu kama hao?
Kwa upande wangu waga nasema kazi sio eti kama nafanya mambo mengi ndio nakuwa bora, hapana. Unaweza ingia location na video vixen.
Ndio.
Kwanza elewa yeye naye ni mtu.
Ndio.
Usiende kaa kule kama mnakaa nyumbani kwenu, hapana. Mnaenda pale ni kikazi.
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia anaweza fanya kazi za video vixen fulani amalize afu ajikate. Hata madensa. Kwangu sipendi kukawa na mtu. Kama kuna teki za kukawa utaona mwenyewe tutakawa. Lakini kama yaoneshi kukawa unabidi ufanye kazi yako na urudi. Ndio maana waga wananipenda kihivyo.
Ndio.
Yeah.
Ndio, na labda niulize swali la kizushi, lini tunachora tattoo?
Siwezi.
Kwa nini hauwezi?
Sivipendi.
Na naona wasanii wakubwa sasa hivi wanachora tattoo, na labda watu wakubwa, madirector wakubwa sasa hivi wanachora tattoo, wewe unaionaje hilo?
Ni ushamba.
Ushamba.
Yeah.
Ndio. Na labda ikitokea sasa labda umependa sasa kuchora, unaweza kuchora nini?
Haiwezi tokea.
Ndio.
Haiwezi tokea kabisa.
Ndio. Ndio. Labda utujuze kile ambacho labda sisi tulikuwa tukijui kutoka kwako, labda ambacho labda mashabiki wanataka kukijua kutoka kwako, labda ulitaka kukifahamisha watu lakini ukuona njia ya kuwafahamisha watu, ukaona labda ni ikifika kwenye TV labda naweza nikawafahamisha watu na wengi baadhi watajua kile ambacho labda ulitaka kutujuza hapa kwenye kamera za KB TV.
Yeah, ambacho nitapenda ni wajuze.
Ndio.
Mimi nitasema ni director ama najituma.
Ndio.
Kwa kuwa nimeanza kazi kwenye simu hadi kwa sasa natumikisha kamera.
Ndio.
Japokuwa kamera ambayo natumikisha ni ndogo, sio kubwa sana kiivo, ambayo napenda niwe natumikisha. Kwa hiyo nahitaji support yao na wazidi kupenda kazi yetu basi.
Ndio.
Yeah.
Kambini hapa kuna wasanii wengi, nitajie wasanii wanne ambao unawakubali, wale ambao hata ukipewa nafasi ya kuwafanyia video labda muda mwingine, labda kama ukiwa na hela ya kutosha unaweza kuwafanyia free.
Hapa kambini kuna wasanii wengi. Cha kwanza nafanya na wamoja.
Ndio. Ndio.
Lakini niache wale ambao nafanya nao kazi.
Ndio.
Nihitaji wengine ambao sijafanya nao kazi.
Ndio.
Kuna P-Boy, ya kuna Blaza nani yule pale, Stone Wiz yupo.
Ndio. Ndio.
Kuna nani mwingine? Ila wengine wote nishafanya nao kazi, au wawili tu ndio ambao wako kama vile kipaumbele. Kuna Dalmo Boy pia naye yupo.
Ndio.
Ya au tu.
Ndio.
Ya, ila wengine wote nishafanya nao kazi.
Ndio. Na labda kwa wale ambao ulishafanya nao kazi, tutajie wengine wawili wa kucomplete ile list yetu ili tufanye kura kwa nani anaweza kachukua namba 1 mwaka huu.
Mwingine ambaye shafanya naye kazi hapo kuna Kendulo.
Ndio.
Ya, kuna Nyago, kuna nani?
Ndio.
Hao tu si wawili tayari.
Ndio.
Ya, hao.
Na labda tukikupa sasa wewe tunzo kama director ambaye kwenye masuala ya muziki unaelewa vitu baadhi hapo, unaweza ukampa nani tunzo kati yao ambao umewataja kwamba huyu ni namba moja, labda kwa upande wangu mimi kama Sebastian, huyu ni msanii bora wa mwaka?
Yani sema msanii bora wa mwaka, unangaa yani kuna marapa, lakini ukisema rapa yuko tofauti sana na msanii ambaye anaimba R&B.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wangu naweza mtia msanii bora kabisa wa mwaka Pibo Striker, anafanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Yeah. Chipukizi naweza mweka Dogo Follow.
Ndio. Ndio.
Follow Bugatti Kapul Matete, ya.
Ndio. Labda kwa upande wa marapa.
Ipo vizuri. Upande wa marapa namweka braza yangu hapo Yellow Bill Moda.
Ndio.
Ya, anafanya vizuri sana, waga namkubali sana braza yangu.
Ndio.
Ya.
Ndio, vizuri sana. Na wewe kama director, ma video vixen ambao umeshafanya nao kazi, labda mnafahamiana, ni yupi ambaye labda ukienda naye kazini unakuwa ujiamini?
Hakuna tu moja.
Ndio.
Yeah, watu, yani watu wapo vizuri.
Ndio. Na yupi ambaye ni bora kati ya hao ambayo unajua kweli wote wako vizuri, lakini lazima kutakuwa na namba moja kwamba huyu ni mzuri kati ya wale wazuri ambao niko nao?
Wote ni wazuri, lakini ambaye ni mwelewa zaidi nikifanya naye kazi na yani tuseme anakuwa ni ile shauku kusema hapa kwa mimi nitafanya vile vile, ni Mado kama Mado anaishi ben.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Ndio. Na nimefanya naye interview akasema Director Sebastian anafanya kitu kizuri, na akasema kwamba kama kuna support nini vijana wajaribu kusupport madirector kwa sababu ya kuwa madirector ndo wanawaona sana ma video vixen wa hapa kambini. Wewe kile kitu inakuwaje kwamba wewe ndo uende kuchukua nani video vixen kuliko msanii kumtafuta?
So lazima eti director mtafute video vixen, hapana.
Ndio.
Ila ukiwa kama una video vixen wako, unajua kuna ma video vixen wengine wanaanza wenyewe tu huko manyumbani kwao. Ah, mimi napenda nifanye kazi na mtu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo usishangae msanii akaja na video vixen wake.
Ndio.
Ya, na akija naye hivyo ndio mwanzo wa kufahamiana, tunaanza kushuka mambo. Lakini ikisema kama director mtafutie video vixen, inakuwa na yani director mwenyewe ndo ataangalia, mimi napendaga mtu fulani, ananifanyaga kazi nzuri. Naenda kumchukua ule video vixen ambaye anafanya naye kazi, naja kumfanya naye kazi tena nyingine.
Ndio.
Yeah.
Ndio, vizuri. Na labda kuna mashabiki zako wa kike nini wanaleta shobo,
Wapo.
unawaambiaje sasa?
Anawapenda.
Vipi labda shemeji yupo nyumbani?
Shemeji ipo nyumbani pia naye kwanza anaelewa ni kazi.
Ndio.
Ya, anaelewa ni kazi. Kwa hiyo anaelewa hivyo tu.
Ila hakuna siku ashalalama nini, sijui akikuonaona nini location na watu wanakuzunguka wanakushikashika?
Ah, hajawahi. Anaelewa kwanza ni kazi.
Ndio.
Ya.
Ndio. Na labda kuna siku labda ashakwambia hizi kazi nini, epukana na madada dada wale wa kukuzunguka zunguka sana.
Ya, shaga niambia, lakini anaelewa kwanza kama ni kazi.
Ndio.
Kwa hiyo agusi sana masuala kama hayo.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo yeye anaelewa tu kwamba hii ni kazi na huyu kama mme wangu lazima kazi kama hizi zifanyike.
Ndio.
Ndio. Na labda hapa kambini kuna madirector wengi. Tutajie wale ambao unawafahamu wanafanya hapa kambini kama watatu hivi ambao tukiachana na wewe utaje wengine watatu.
Watatu hapa kuna nani, kuna Spy Mkorofi, kuna Tolo Pro, kuna Shifre Dol, kuna director ni wengi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna nani, kuna director Eli, kuna Lamcd, kuna Wache, kuna MZD, kuna Makini photograph, yeah.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna wengi, yani ni wengi sana.
Ndio, na nafikiri kwa hapa kambini umetaja karibia madirekta wote ambao mimi nawafahamu na madirekta wanafanya vizuri, ila mwaka jana walioingia kwenye mashindano walikuwa ni madirekta wachache. Hivi unawakumbuka walioingia kwenye mashindano ya mwaka jana?
Yanawakumbuka.
Jaribu kuwataja ili labda wasanii au wasanii ama mashabiki wajue kwamba fulani na fulani walikuwa wanawania kwenye kombe lile au kwenye tuzo lile ambalo lilitoka mwaka jana.
Kuna director Sebastian, kuna Tolo, kuna Spy Mkorofi, kuna Donat Mkyambala, kuna Erite Makini na kuna Justin nani hapa imenitoka, lakini Justin.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Ndio. Na kwenye tunzo mwaka jana ilitoka vipi, wewe ulichukuliaje baada ya kupewa Spy?
Ile tunzo cha kwanza ilimfaa.
Ndio.
Ya, na kama ilimfaa alifanya kazi zote nzuri ambazo zilionekana mwaka jana.
Ndio.
Yaani tuseme hit song zote zilikuwa za kwake.
Ndio.
Ya.
Ndio, na we uliona kwamba hit songs zilikuwa za kwake, lakini zilikuwa alikuwa anabebwa yeye na wasanii ama yeye wasanii walikuwa anabebwa na yeye director? Unajua kuna ile kazi kwamba tumefanya wote, mimi ni msanii, nimefanya wimbo mzuri lakini director hakuwa vizuri, lakini wimbo wangu kaiti. Na kuna ile msanii anaweza kuwa amefanya nyimbo mbaya lakini director akafanya vizuri na wimbo ukaiti kutokana na video ya ule wimbo. Kitu kama kile mwaka jana ulionaje?
Ya, kuna nyimbo ambazo director alibeba na kuna zingine wasanii walimbeba director.
Ndio.
Ya.
Yeah. Na vizuri sana. Na mwaka jana kulikuwa tunzo hizo za hivyo. Unapangiliaje au unaonaje wewe mwaka huu kama hizo tunzo zikiwa unaweza ukachukua?
Yanapangilia kweli kama mwaka tunzo zikiwa inawezekana nikachukua, kwa sababu unafanya kazi ambazo zinaonekana sana.
Ndio. Ndio.
Ya.
Ndio. Na labda upande mwingine kuna wasanii labda wanataka kujua hivi, labda washafanya tu na Spy labda na Tolo, tunampataje director Sebastian kwenye masuala ya mtandao, labda unapatikanaje, labda namba yako wanapataje, yani waeleze kidogo.
Ya, mimi naitwa Sebastian Sukulu kwenye mtandao wa Facebook.
Ndio.
Kwenye YouTube naitwa Director Sebastian.
Ndio.
Instagram naitwa Director Sebastian.
Ndio.
WhatsApp namba 0758 07 14 16. Hiyo ndio namba ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo ukipenda unipate unanicall au unanitafuta kwa jina hilo hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ndio, labda hapa kambini address ili labda watu wanaweza kukutafuta.
Yeah, naishi zone ya 6, village ya K1 10 22.
Ndio. Asante kwa muda wako. Na mashabiki mnaelewa kile ambacho Sebastian anafanya mwaka huu, amefanya kitu kizuri na ngoma zote ambazo unazisikia zinaiti mwaka huu kwa miezi hii ambayo bado tumeifanya kwenye mwaka huu, hizi ni ngoma ambazo director Sebastian amezifanya, na tuliamua kupiga naye story kwa sababu ya kuona ngoma anazozifanya zinaiti sana, na baadhi ya wasanii na mashabiki ambao tushakutana nao na kupiga nao story wanamdai kwamba Sebastian mwaka huu kama kuchukua labda hizo tunzo zisiwepo, na kama zitakuwepo na akishindwa kuchukua labda itakuwa ni kuna mambo ya kuuza tuzo na mambo kama haya. Na tulikuwa naye hapa director Sebastian, labda tujaribu kupiga naye story ili tuendelee, na usikose kusubscribe channel ya Sebastian. Amekwambia Director Sebastian hapo YouTube, ingia andika Director Sebastian, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na wengine wapate kuona ngoma anazozifanya na kipaji chake kile, na wapi labda unaweza kumshauri kuna kitu labda kimekosa, kama we ni director mwenzake au una maswala kidogo umesomea ya udirector, unaweza kumuongezea kwa kile ambacho uko nacho wewe kama mshabiki ama mtu unayemfuatilia vizuri. Labda ngoja tuingie tufanye naye tu kidogo maswali ya kizushi na mengine yataendelea. Hivi hapa kambini kuna zone ngapi?
Hapa kambini kuna zone 14.
Ndio, hizo zone 14, labda kuna zone ambazo labda hujawahi kufika hivi unaweza ukazikumbuka?
Ah, nishafika zote.
Zote tayari umeshafika. Yeah. Na labda niseme unaishi zone ya 6, pale kuna village ngapi?
Zone ya 6 kuna village ngapi?
Ndio, kuna village ngapi? Ndio.
Zone ya 6 kuko si village 7 hivi.
Ndio. Na sijakubali kama umeweza ama umekosea, ni kitu kama hicho, lakini watazamaji wetu wanaelewa na wale ambao wanaishi kwenye zone ya 6 wanaelewa kitu kama hicho. Lakini ngoja niseme kwenye zile zone ya 6 umesema kuna cluster, kuna village 7. Kwa hiyo labda unaweza kuzitaja kidogo.
Kuna K1, P1, R1, O1,
Ndio. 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 Ndio.
S1 na VV kama VV ngapi?
Ndio.
VV ni VV. VV 6 kama sijakosea.
Ndio, hapo bado hujaweka V. Sio labda ulisema ni kuna ukweli wake ndani yake. Na labda niseme kitu kimoja. Hivi ushawahi kufikiria labda kusainiwa kwenye lebo yoyote hapa kambini?
Kwenye lebo.
Kuwa official director wa lebo fulani.
Lebo ya nishawahi kufikiria hivyo.
Ndio.
Yeah.
Imeishia wapi labda, na labda kuna mikataba ilifeli au?
Haipo njiani tu inakuja.
Ndio.
Ndio.
Yeah.
Na ni kipi ambacho labda utaona, kwa sababu kuna madirekta ambao wamesainiwa kwenye lebo fulani na wanafanya kazi nyingine, labda kwenye mkataba wako hilo lipo?
Lipo.
Ndio.
Yeah, lipo.
Ndio.
Nitakuwa director wa timu fulani lakini nafanya kazi na watu wote.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Unafikiri labda hizo kazi zitakuja kuwa, kwa sababu kuna malalamiko ya baadhi ya madirekta wanafanya vizuri kwenye timu zao ambazo wana mikataba nazo, na wakipewa kazi za watu wengine wanakuwa wanazifanya kama sio vizuri. Unafikiri na wewe utakuwa na kile kitu ama wewe utakuja kuonyesha kitu cha utofauti?
Kwangu kwanza mimi nipenda kazi yangu. Kwa hiyo inabidi nifanye kazi bora kwa kila sehemu.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Ukija timu fulani nafanya nayo vizuri, timu fulani nafanya nayo vizuri.
Ndio. Hapa kambini kuna lebo ngapi?
Kambini kuna lebo nyingi sana.
Ndio.
Yeah.
Na labda unaweza ukataja tano ambazo unazifahamia wewe ni director na wengi wanakukuta nyumbani, labda wanakupigia simu, sisi ni lebo fulani tunataka kufanya kazi na wewe. Hivi ni lebo ngapi ambazo zishakufuata na ukafanya nazo kazi?
Kuna True Music, kuna Killer Music, kuna Keyboys Music, kuna True Lion Music, kuna Kabela Boys Music.
Ndio. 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 Ndio.
Yani ni nyingi, ni nyingi sana.
Ndio.
Yeah, kuna Genge Music, kuna The Dragon Music, yani ni nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kati ya hizo lebo zote ambazo umezitaja hapo, kuna lebo ambazo labda ulifanya nazo kazi kusema hawa madogo, japokuwa kama labda hata hela hawana au labda support ni ndogo, lakini wanafanya vizuri. Ipi kati ya lebo ambazo umezitaja hapo zinafanya vizuri?
Lebo zote zinafanya vizuri.
Ndio. Lakini kunakuwa na utofauti labda shuleni kunakuwa na watu wana akili nyingi, na ndio maana wanakuwa na kila mtu ana nafasi yake, kwamba wote wana akili lakini lazima kutakuwa na namba 1, namba 2 na hadi namba 5, kitu kama hicho. Labda wewe ungetutajia namba 3 kwenye zile lebo ambazo unaona zinafanya vizuri.
Kwenye lebo tatu kuna Killer Music, kuna True Music na kuna Keyboys Music ambazo unaona kama zinafanya kazi nzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Na kati ya hao wote, True Music kuna rapa mmoja mle ndani, Dalton Gwiji kama sijakosea, na amedai kwamba mwaka huu atafanya tofauti na wale ambao unawafahamu wewe wanafanya vizuri mwaka huu. Hilo unaliona machoni?
Ni kauli, ya ni kauli yake, lakini ajitume.
Ndio. Ndio.
Yeah, ajitume.
Kwa labda la kumshauri ni kujituma tu.
Ajitume sana, yeah.
Ndio. Na labda kuna kitu labda unaweza kuwashauria wasanii wa hapa nyumbani, labda kwa kile wanachokifanya, labda unaona wanakosea wapi?
Kwanza niseme wanaweza, wanafanya vizuri, lakini kuna wengine wanafanya makelele mengi sana.
Ndio.
Yeah, lakini wanajituma vizuri na wanafanya kazi nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Kwa wale ambao wanafanya makelele wapunguze makelele. Kwa na labda unaweza ukawataja ili wajielewe. Unajua kuna watu anafanya lakini yeye hajielewi kama anafanya makelele, kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukamtaja jamaa yangu, sio kwa ubaya, labda unamkosoa kwa kile anachokifanya. Wewe kama director wa nyimbo za hapa nyumbani unamwambia jamaa yangu nini, kuna kelele kidogo zinazidi hapo, kwa jaribu kupunguza kelele hapo, utakuwa umetoboa.
Kwa upande wangu kwanza yani nishakuambia inbox, lakini siwezi sema hapa hapa, ni vibaya, nitakuwa kama vile nabagua.
Ndio. Nabagua. Ndio.
Nishaga kuambia.
Hivi kuna siku labda ushawahi kufikiria kwenda kuwa official director wa True Music?
Ya ipo.
Ndio.
Ipo hiyo.
Ila sasa imefeli wapi? Labda management?
Haijafeli, ipo.
Ndio.
Ya ipo basi.
Ndio.
Ya.
Poa, nafikiri watazamaji wetu mnasikia Director Sebastian anavyosema kwa mwaka huu huwezi ukaisha bila kuwa official director wa lebo yoyote hapa kambini, ikiwemo True Music kama alivyosema, na baadhi ya lebo ambazo alizitaja. Hivi nimpe nafasi ya kututajia lebo ambazo labda zikipitishwa labda kwenye competition yoyote kwenda da labda wapi anaweza kwenda nazo, na labda hata kama kufanya free yuko tayari atutajie lebo tatu.
Lebo tatu hapo kuna Keyboys Music, kuna True Music na kuna Killer Music.
Kwa hao hata kutokea competition yote twende na director Sebastian anaenda free.
Ya.
Na kwa nini hizo lebo tu na wengine ni wengi hapa? Kuna Gang Music, kuna nini hiyo, ndio wote ni wengi, lakini kwenye mambo yako yote unazungukia hapo kwenye hizo lebo tatu ambazo tumezitaja hapo, kwenye hata kwenye ufree upo tayari.
Nimesema lebo tatu. Kwa sababu kwanza wanaweza, afu wanajituma.
Ndio.
Tena wananikubali. Yeah.
Sawa. Na Nikupe tu nafasi ya kujieleza. Hivi ni uwe ni role model wako labda, yani mtu ambaye unamfuatiliziaga kwenye kazi yako ya udirector ni nani?
Director Askana.
Kwa nini Askana na mwaka jana aliyechukua nafasi kubwa ya kuangaliwa ni alikuwa ni Kenny?
Nampenda tu kazi zake jinsi anavyofanya basi.
Ndio. Hivi labda akikupa nafasi Askana labda kwenda kumfata ukashuti video bure, video ambayo yeye ameipewa atapewa hela kubwa tu, lakini nakuita wewe ukaifanya hiyo video na hela abaki nayo yeye, wewe uende tu uonekane.
Naweza fanya.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Ndio. Na labda kwa hapa kambini yupi ambaye unamuona kwamba huyu anapita kwenye anga zangu huyu?
Ni wengi lakini siwezi wataja.
Ndio. Na labda hao ambao wanapita kwenye anga zako una lipi la kuwaambia sasa, nyie ambao mnapita kwenye anga zangu nini, msikanyage hapa, msikanyage hapa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshapita huko, nimekanyaga, nimetereza hapo, nimeumia, lakini nimesimama. Sasa nyie msikanyage hapo ili msije mkaumia kama mimi.
Cha kuambia hapo niwaambie kwanza wanapenda kazi yangu, yani wanaipenda afu wananisupport.
Ndio.
Licha kama wanafuata anga zangu kama kwenda kuboresha vile, lakini wasio hivyo, wafanye ya kwao.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na labda kuna cha mwisho cha kumalizia, utujuze sasa Director Sebastien kabla hajawa director alikuwa ni mtu wa aina gani labda?
Kwanza kabla sijawa director nilikuwa mtu ambaye anapenda kutumikisha simu sana, afu kupenda kusikia muziki, yani unakuta mara nikienda chooni naenda kusikia muziki.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa kama mtu ambaye anapenda kuimba, lakini kufanikiwa kwenda huko nikaamua nianze kazi ya director. Ni kazi ambayo niliipenda tu tuseme.
Ndio. Hivi wewe umeenda shule mpaka mwisho kabisa ukamaliza?
Nilienda shule. Nikamaliza.
Ndio. Kuna msanii ambaye nimekutana naye ameniambia kwamba wasanii wasome Kiingereza kwa sababu ya issue labda za kutokea nje, labda kolabo, labda mialiko, ili wasihangaike kule na lugha ile ya Kiingereza, kwa sababu sasa hivi Kiingereza ndo kinafanya vizuri kwenye hizi anga zetu za kwenye dunia hii ambayo tupo. Na unampa asilimia ngapi yule kijana ambaye amesema kitu kama hicho?
Ya, amesema vizuri kwa kuwa unajua Kiingereza ni kitu ambacho kinamtuma mtu aonekane.
Ndio.
Ya, amesema vizuri sana na ni vizuri watu wakafanya hivyo.
Hivi wewe lini tunaanza kusoma Kiingereza?
Mimi muda wangu wa kusoma Kiingereza sina, lakini napendaga sana kusoma Kiingereza.
Ndio.
Ya, ila muda tu sina.
Ndio, labda kwenye tukitoa kwenye asilimia, huyo mtu unampa asilimia ngapi?
70%.
70. Ndio. Na kwa nini sasa wewe kama director mkubwa na umesema una ndoto labda Askana akikuita au director mkubwa wowote akikuita unaweza kwenda kule, na wale ni watu wanatumia sana Kiingereza na lugha zingine ambazo ni za kisomi zaidi, wewe uoni kwa nini huoni umuhimu wa kusoma Kiingereza hapo?
Naona umuhimu wa kusoma Kiingereza lakini muda sina. Kwa hiyo tunaweza tu tukafanya kazi kwa sababu unajua lugha sio kama ni Kiingereza tu, hapana.
Ndio.
Lugha ni nyingi.
Ndio. Na labda cha kumalizia ni ipi kati ya nyimbo ambazo umezifanya mwaka huu ukasema hii yani nimeua, atakayegusa hapa atakuwa amekufa? Ipi?
Eboreko.
Ndio.
Eboreko nimeua.
Yani hiyo umeona umeua sana. Yani hata kwenye competition ikipita unapeleka hiyo hapo.
Yani tuseme ukisema video bora ni ile ambayo inafuata idea ya audio.
Ndio.
Ya, yani ukikuwa umeimba kitu fulani afu kama bado hujakifuata idea yake video, ni sasa na bure tu. Ya, lakini Eboreko ni video ambayo nimefanya kama vile historia fulani hivi mimi najielewesha tu.
Ndio.
Yaani video ya dakika 3 lakini inaelewesha kitu fulani. Ndio kwa maana nimeua.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Na hiyo labda ukipewa nafasi labda ya kutaja wimbo kati ya hii miezi ambayo tumeanza kwenye mwaka huu, hiyo itakuwa ni wimbo namba 1.
Ndio namba 1.
Ila kuna mashabiki zako ambao wamesema mbona Director Sebastian kuna baadhi ya klipu zinajirudia kwenye video zake, kama Enjuru kuna sehemu watu wanafua, Eborekwa kuna sehemu watu wanafua, yani ukiangalia nyimbo zake nyingi kuna kile kama kuna klipu zinajirudia. Hilo una lisound vipi?
Kwanza niseme hapa tuko kambini, na kama tuko kambini, yani kujaribu kubadilisha mazingira ya hapa haitowezekana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta umeimba wimbo fulani ambao una idea fulani, yani ukaja kuangalia kuna wimbo mwingine ambao una idea kama ile ile. Tuseme kama hiyo idea ya Eboreko.
Ndio.
Hiyo idea ya Eboreko imepigwa ku Balobamba.
Ndio.
Ya, ikapigwa tena ku ngoma fulani ya Chat Music ya Kelembe.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu tunafanya ila tueleweshe.
Lakini hatufanye kwa sababu eti wewe ndio angalie eti hapa wamefanya hivi, hapana. Tunafanya ili tueleweshe kitu, yani kimependa kiende hivi kiende hivi. Ndio maana tumeamua tufanye vile.
Kwa hiyo labda zile kauli za hii clip imejirudia
Clip haijirudii, unakuta yani Mwebore kwa alikuwa anafua ipo chini.
Ndio.
Lakini Angel anafua ipo amekaa juu sehemu fulani hivi, hapo kumekuwa tofauti tayari.
Amekaa Ndio.
Yeah.
Labda si ambao tuelewi mambo ya direction, tunaona tu kwamba huyu amefua, huyu tena amefua, na tunachukulia kwamba clip imejirudia.
Msweti kama ni kujirudia, hapana.
Ndio.
Yeah. Sababu kiseti kama kujirudia ni kama vile nimekwambia hii video ya Balo Bamba, yani idea fulani kama vile kikao ya Balo Bamba imepigwa.
Ndio.
Chat Music nayo imepigwa hiyo hiyo idea ya kikao. Tuseme Ebore kwa nayo imepigwa hiyo hiyo idea ya kikao. Yani ndio kujirudia kwa sababu ni kama ile ile idea tu moja ya kikao, lakini tena nafua. Sweti kama yani inaonyesha ni kufua tu basi ninaisha, lakini kuna idea ambayo inabeba muziki. Yeah.
Ndio, vizuri sana. Labda kwa kumalizia, una lipi la kuambia mashabiki zako labda kuhusiana na kazi yako?
Yeah, mimi niwaambie mashabiki zangu mimi nawapenda, tusapoti kazi ya nyumbani. Tuzidi tu kusapoti kazi za nyumbani, unajua hapa tupo ni camp yani. Yeah, basi ndio hivyo, na usisahau kufuatilia Kaka Benja TV. Basi poa.
Ndio, na ulikuwa nami Isaac Stumelari, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Nyuma ya kamera yupo Boazi. Tumehitimisha kipindi chetu hichi cha Tujuze. Tulikuwa na Director Sebastian, anasema usisahau kusubscribe channel yake ya Director Sebastian kule YouTube, na pia usisahau kusubscribe channel ya KB TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu za hapa camp na nje ya camp. Asanteni sana.
Ciao.
Yetu so